Striker Ollie Watkins yupo tayari kwenda kuziba pengo endapo kama Manchester United itashindwa kumsajili mchezaji Benjamin Sesko. Man United ipo kwenye vita kali na Newcastle United juu ya mchezaji Sesko, na miamba ya St James Park imeweka mezani pound milioni 78 kwa ajili ya kumnasa striker huyo kutoka kule katika viunga vya RB Leipzig. Taarifa kutoka kule Ujerumani zinafichua kwamba Newcastle huenda akashinda kwenye vita hiyo ya kumsajili Benjamin Sesko, ikimwandaa akachukua mikoba ya mshambuliaji Alexander Isak ambaye anaweza kuondoka kwa pesa ndefu katika dirisha hili. Lakini jambo hilo linamwibua Watkins ambaye sasa hivi anadhani umefika wakati wa kuachana na Aston Villa na kuwa tayari kwenda kukipiga pale katika viunga vya Old Trafford kama mbadala wa Sesko endapo kama kocha Ruben Amorim atashindwa kumsajili mchezaji huyo. Aston Villa ipo tayari kumuuza ili kuweza kuweka sawa vitabu vyake vya hesabu za kifedha, huku miamba hiyo inayonolewa na kocha Unai Emery mapema dirisha hili ilikumbana na faini ya UEFA kutokana na kukiuka kanuni na matumizi za financial fair play. Villa ilifungua milango ya kupokea ofa za mastaa kama Jacob Ramsey, Leon Bailey ili kwenda sambamba na mahitaji ya ligi kuu ya England kwenye matumizi sahihi, lakini hadi sasa hakuna ofa yoyote ya kuwahusu mastaa hao. Badala yake inaweza kuvuna pound milioni 40 hadi pound milioni 60 kwenye mauzo ya Ollie Watkins endapo kama dili hilo pia litafanikiwa kwenda pale Manchester United. Kiwango hicho cha pesa kitakuwa pia kwa bonus kwa Manchester United kwa sababu itakuwa na pesa nyingine zimebaki kumsajili maeneo mengine ikiwemo kiungo wa mkabaji kuliko kulipa zaidi ya pound milioni 70 kwa striker huyo Benjamin Sesko. Lakini pia hata ukirejea kwenye takwimu zinazungumza vizuri zaidi kwa upande wa Ollie Watkins, ana wastani wa kufunga magoli 20 plus kwa msimu katika mashindano yote, lakini ukija ukiangalia kwa mchezaji Benjamin Sesko amekuwa sio mchezaji ambaye anaweza kukupa magoli hayo 20, japo ni striker mzuri, kwa sababu kwenye msimu ambao umeweza kupita wa Bundesliga ameweza kufunga mabao 13 peke yake katika michezo takriban 30 ambayo alicheza katika msimu ambao umeweza kupita. Kwa hiyo utofauti uko hapo kwamba wote wawili ni hatari, lakini Benjamin Sesko umri wake bado unaruhusu kwa project ya timu kama Manchester United ambaye yeye ana miaka 22, lakini Ollie Watkins ana takriban miaka 29. Kwa hiyo ni wachezaji ambao kwenye swala zima la project huenda ikawa ni ngumu kwa mwalimu kuweza kuchagua mchezaji mwenye umri mkubwa, japo inaweza kuwa ikatokea kwa baadhi ya nyakati ambapo mwalimu ataona kama anahitaji mtu ambaye ataweza kumsaidia kwa kipindi kifupi, wakati ambapo anakuwa akiandaa kikosi ambacho kitaweza kushiriki vizuri kwa kipindi kirefu zaidi, tofauti na vile ambavyo timu ambayo itahitaji project ya kusubiri kwa muda mrefu itafanya kwa kuchukua mchezaji ambaye atakuwa na umri mdogo zaidi na zaidi.